Bwana, kweli ukiangalia utaona kwamba generation hii imeamua kuwasusia wasanii wao. Ukiangalia kwenye video ambayo imepostiwa jana ya wimbo wa TXC akiwa amemshirikisha Davido, Shoday na Scott Mapuma, wimbo unaitwa Nakupenda. Ukiangalia kwenye comment section vizuri kwenye ule wimbo utaona Watanzania wanavyo show feeling zao. Kumbuka muziki ni all about feeling, ama sanaa ni all about catching feeling, sio reason, is all about catching feeling. Yani kwamba inatakiwa ukamate emotional part ya binadamu ama upande fulani wa hisia, kwamba sasa ukiangalia kwenye hiyo video utaona wengi wameexpress ama wameonyesha kile wanachokihisi kuhusiana na wasanii wao, lakini pia wanachokihisi kuhusiana na Davido. Kumbuka wote ambao wanamsapoti Davido wanaangalia kwamba aliweza kukamata feeling zao wakati fulani ambao walikuwa na feeling fulani ambazo zilikuwa mbaya, aliweza kukamata hisia zao kipindi hicho, ama aliweza kuwafariji kipindi hicho, aliweza yani, ukisema faraja ni kwamba unamfariji mtu ama unamsaidia mtu kutoka kwenye sehemu fulani kwa njia labda ya kumwambia njia moja mbili tatu, bwana nipo pamoja na wewe. Mtu anafeel empathy, anafeel sympathy. Yani kuna namna fulani Davido alijaribu kujiposition kwenye market kwa kuwapa mashabiki wa Tanzania kile wanachotaka. Kumbuka kwa kipindi cha nyuma ama kipindi fulani baada ya maandamano, Watanzania kweli walikuwa na uhitaji mkubwa wa comfort, ama walikuwa na uhitaji mkubwa wa faraja. Sasa Davido kama msanii aliamua kujiposition kwenye sehemu ya kuwa kama comforter sasa, ama kama mfariji wa kipindi ambacho Watanzania walikuwa wanapitia. Sasa kwa wasanii wa Bongo walikuwa wamechukuliwa kama ni watu ambao walikuwa wamewasaliti watu wao. Sasa kwenye usaliti huo watu walikuwa na wimbi fulani la machozi, ama walikuwa kama wanalia kipindi hicho. Sasa walikuwa wanahitaji tu faraja tu, at least mtu awafariji. Sasa kwenye faraja hiyo sasa, moja kati ya watu walijaribu kuwafariji alikuwemo Davido kutoka Nigeria, ambapo alionyesha kitu hiki wakati akiwa kwenye show yake. Alisimamisha show hiyo ili kuonyesha masikitiko kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea Tanzania. Sasa kwa Watanzania moja kwa moja wakamchukulia ni mtu ambaye alisimama nao wakati wa matatizo kuliko wasanii wao ambao walikuwa wapo tofauti nao wakati wa matatizo. Sasa hii inajenga picha gani kwa wasanii wetu, ama inajenga picha gani kwa watu ambao wanapenda game ya Bongo Flava? Ni kwamba inajenga picha kwamba hakika wa mashabiki wana hasira na wasanii wao. Kama utabahatika kuangalia video hiyo, unaweza ukaangalia kwenye comment section, unaweza ukaangalia vile Watanzania walivyoamua kuonyesha hisia zao za moja kwa moja kwa Davido ama kwa msanii ambaye alisimama nao wakati wa matatizo, ama wanaamini msanii huyo alisimama nao tofauti na walivyo wasanii wao ambao walitegemea wawe sehemu ya kuwa comfort, lakini hawakufanya hivyo. Unaweza ukaangalia comment moja baada ya nyingine, lakini pia unaweza ukacomment kwenye video hii, unaweza ukasubscribe. Lakini pia kama utaona content hii inatakiwa afikie watu wengi ama imfikie hata rafiki yako, unaweza ukashare. Hii ni A Online TV, tukutane kwenye video inayofuata. Bye.